Mwana Has_Billion BabaLevo amefanikiwa kuweza kununua gari jipya. Gari of course hili ni tofauti na magari ambayo tumeyazoea kwake, ambayo pia na yeye amezoea kutuwekea mitandaoni. Ye mwenyewe pia anakiri na kusema hii ni gari kubwa, gari inayoeleweka. Nadhani pia unaitazama kupitia hii video na unaiona pia ni moja kati ya magari ambayo unajua mjini hapa mtu ukiwa nayo unatisha kidogo eh? Yes, na ameandika ujumbe. Sasa lililojitokeza hapa kwenye ujumbe ni kama vile anamvimbia, anavimbiana na Konde. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kusogezea hii story kwa undani zaidi, wacha nifanye hivi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
That is a brand new charter. Also bwana, Miss Chubinga.
Chawa kamata gari, chawa kamata gari, chawa.
Tofauti. Tofauti.
Kuna gari wenye IST marufuku, marufuku kuingia ofisini, marufuku.
Gari. Marufuku kuingia ndani, kuingiza gari wasafi ndani. Marufuku.
Hatuhitaji mtu mgeni mwenye IST.
Angalia gari ya Adela. Paki nje. Paki nje. Bora onesha gari ya Adela. Paki nje ya AST. Hapa zinakaa Mitsubishi, yes, mashine brand new charter. Hapa ndo zina.
Wakati mitandaoni hali ya hewa ikiwa ni gari jipya la Harmonize kwa Kajala, wakati stori kubwa zaidi ikiwa ni gari ambayo ameweza kuinunua mahususi kabisa kwa ajili ya kumzawadia Kajala, na akawa pia ameshare na sisi kadi, akawa ameshare na sisi pia baadhi ya caption, akawa ameandika mambo mengi sana kuhusiana na hilo ambalo linaendelea mitandaoni. Nadhani kwa wale ambao walipata time ya kuweza kuona, basi mna kitu ambacho mnaweza mkakizungumza. Unaambiwa BabaLevo naye kwa namna moja ama nyingine ameshare na sisi gari jipya ambalo amelinunua, na akawa pia ameandika ujumbe mahususi ambao hauna budi pia na wewe kuweza kutambua kile ambacho alikuwa amekiandika. Ameandika hivi: "This is my new baby in town", akachia emoji za kucheka na akawa ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo furaha imetamalaki mara baada ya kuweza kulipata hili gari. Lakini pia baadaye nikazisoma comment za wadau wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujitokeza, akiwemo pia Kim Kiando. Alisema hii tunaita Mitsubishi Outlander hiyo, yani ni hatari na nusu. Kwa kifupi ni noma sana. Comment zilikuwa ni nyingi kidogo, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha tu na kusogezea karibia kila kitu. Ninao pia comment hapa, mtu mwingine Raima anasema naona chawa kapata gari ya kifahari. Nimeipata pia comment ya hapa Konde underscore TZ, no, TZ yenye Z mbili, anasema ya mchongo hiyo. Ya mchongo hiyo BabaLevo. Kwa hiyo ni moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea, na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuendelea kusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nimelazimika kusogezea hizo. Una lipi la kuzungumza mwana Has_Billion? Niambie kwa njia ya comment.
Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya mada. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom. Nikajitahidi kwenda makao makuu Samora. Wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri. Ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa twende kwa Bi Catherine.
Kwa majina mimi naitwa Catherine, Ni mmiliki wa Karima Story Media, pia ni katibu Jumikita. Kwanza mimi na swali moja na kama mapendekezo hivi mawili. Swali la kwanza linakwenda kwa cyber. Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya mada. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom. Nikajitahidi kwenda makao makuu Samora. Wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri. Ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii. Kwa hiyo nilitumia jitihada zingine kuanza kuwasiliana na Instagram mwenyewe ndo akarudisha. Kwa hiyo naomba utujibu kwa upande wa hili, tunatakiwa tufanye nini iwapo mtu akiwa ameswap namba yetu? Pendekezo lingine ni kuhusu, watu wameongea mengi sana jinsi ya kupata hela kupitia YouTube. Lakini kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa CPM. Kwa wale ambao mnakuwa hamkifahamu, ni cost per impression. Hii cost per impression, kila nchi ina CPM yake. Mi ombi langu lilikuwa naomba TCRA wajaribu kuwasiliana kama mamlaka na hawa watu waweze kutuongezea japo CPM yetu ipande japo kwa uchache mno. Kwa sababu CPM ya Tanzania kwa sasa hivi ni dola 2.97 kwa views 1000. Haiwezekani mimi naajiri watu video na mtangazaji, alafu naenda kupoteza muda kuiedit, kuipandisha, napata dola 2.97 sawa na shilingi 6,000 kwa views 1000. Tunajua mabando yamepanda na nini, kuna gharama ya mabando na pia tunatumia gharama nyingi, lakini CPM yetu iko chini. Kwa hiyo tunaomba kama mamlaka husika, tumeona watu wameongezewa mshahara na mama, na sisi tunaomba japo hii CPM muongee na hawa watu watupandishie. Nchi ambayo inaongoza kwa CPM ina dola 21 ni Australia. Dola 21 na sisi dola 2, tuna tofauti gani? Na ukiangalia East Africa, Tanzania ndo tunaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba ili mfuatilie tupate kipaumbele kwenye suala hili. Pendekezo la pili, ili sijui litakuwa kwenye cyber. Mimi ni mwanga, akaunti yangu yenye watu 2,700,000 iko locked na Instagram. Sababu ambazo naweza kusema wamekaa, ndio maana nikasema nikaomba TCRA japo muwasiliana na watu wa Instagram ili waweze kutuletea sheria ziwe kwa lugha sahihi ya Kiswahili ili tukiweza kuitazama, kusoma tuweze kuelewa kwa usahihi. Nina mfano, mimi nina matangazo kupitia akaunti yangu ya Instagram. Nilipata ubalozi wa kinywaji kimoja, ni cha kilevi, lakini kina utaratibu zote, kimesajiliwa na kina bango hairuhusiwi kuuzwa chini ya umri wa miaka 18. Nimekiposti kwenye Instagram yangu kama nimelipwa ni posti tangazo, lakini Instagram waliondoa kama na violate the rule. Ukiangalia kuna peji nyingi nchi tofauti tofauti zina posti vinywaji vikali mno na haziondolewi hizo posti. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya mimi akaunti yangu kufungiwa. Nilikuwa naomba kwa TCRA kuwe kuna dawati ambalo tunaweza tukaja tukatoa malalamishi, mkawasiliana na hao watu kwenye hizi sheria. Inawezekanaje Tanzania hii matangazo kama wafanyabiashara tunaondolewa, halafu na nchi zingine wanakuwa wanaruhusiwa kuposti na hayafutwi? Kwa hiyo nilikuwa naomba TCRA mtafute ukaribu sana, kama kuna uwezekano wa nyie kuwasiliana na hii internal team ya Instagram ndani, au kuwaomba kama tunaongoza kwa matumizi ya internet ya mitandao ya kijamii hapa Tanzania, basi watuletee ofisi. Kwa nini wanakimbilia Kenya wakati sisi ndo namba 1?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.